Watu watashuhudia kwa nyota yako sasa ambayo itaenda kubadilishwa. Wale ambao wamekufanyia mabaya wote tunawapiga kushoto. Touch! Kimbia wote katika jina la Yesu Kristo.
Shangilia kwa Bwana zaidi.
Makofi haitoshi kwa Yesu. Amen. Wangapi sasa wanataka kwenda kushuhudia hizo miujiza Jumatatu na Jumanne? Biashara yako ikabadilike, watoto wako kabadilike, nyumba yako ikabadilike, watoto wako kabadilike, biashara yako ikabadilike, nyumba yako ikabadilike, familia yako ikabadilike. Na kila mtu atakayekuja kwenye nyumba yako lazima akapate muujiza. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Shangilie Yesu Kristo. Shangilie Yesu Kristo. Sema napokea muujiza. Sema napokea muujiza. Sema napokea muujiza. Simama wote, sema napokea muujiza. Pokea muujiza wako wa kazi yako. Mungu akabadilisha kazi yako. Watoto wako wakabadilike. Nyumba yako ikabadilike. Familia yako ikabadilike. Haya, pokea muujiza, pokea muujiza yako. Haya, pokea muujiza yako, pokea muujiza yako. Leta mbele, pokea muujiza yako. Pokea muujiza yako. Yesu, sogeza watu. Sogeza watu. Pokea muujiza yako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa damu ya Yesu Kristo. Familia yako ikabadilike. Maisha yako ikabadilike. Watoto wako wakabadilike katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea muujiza yako. Watoto wako wakaone mwanga sasa. Watu familia yako ikaone mwanga katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakafanikiwe. Kila kitu kilichokwama kwenye nyumba yako. Yes! Yes! Watoto wako wakabadilike. Muujiza ikatendeke kwenye nyumba yako. Muujiza ikatendeke kwenye nyumba yako. Muujiza katendeke kwenye nyumba yako. Touch. Muujiza katendeke kwenye nyumba yako. Hebu sema sasa, miujiza itakuwa upande wangu. Sema kwa sauti, miujiza itakuwa kwangu. Itakuwa kwa familia yangu. Itakuwa kwa watoto wangu. Itakuwa kwa familia yangu. Sema napokea miujiza. Sema napokea miujiza. Sema napokea miujiza. Pokea. Mahali uliposhindwa sasa unaenda kuvuka. Mahali uliposhindwa unaenda kuvuka katika jina la Yesu.
Ongeza shangwe zaidi. Chapa makofi na vigelegele zaidi.
Tukae. Hao watu waeke karibu kwenye siti za mbele. Waeke kwenye siti za mbele. Deliverance itaendelea. Itafanya deliverance kwa ndugu zenu, kwa baba zenu, kwa dada zenu. Wangapi wamekuja na majina kwa ajili ya kuombea? Tulikuwa tumesema Jumapili iliyopita tutakuwa na majina kwa ajili ya kuwavusha pia ndugu zetu. Wangapi walikuja na majina ndugu kwa ajili ya ndugu zao? Na ili Roho Mtakatifu ilisemekana kwamba utatoa tu shilingi 5,000 kwa sababu ya sadaka yake, jina lako, kwa sababu ndugu zako wanapougua huwezi kukaa na pesa. Huwezi kukaa na pesa. Huwezi kukaa na maisha. Pesa, mama yako akiugua huwezi kukaa na pesa. Baba yako akiugua huwezi kukaa na pesa. Maisha yanakuwa magumu.
Mwandae ya majina, lakini sikilizeni mafundisho kwanza. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 15. Mungu anataka kufanya miujiza katika maisha yenu zaidi. Mstari wa 15, kitabu cha Joshua.
Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 15.
Ndiyo.
Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua.
Pigia Yesu makofi. Ndivyo ndugu zenu watakapopata raha. Baba yako hawezi kumiliki nchi kama ana magonjwa, hawezi kumiliki, hawezi kupata raha. Kwa hiyo pale tutaenda leo kuombea hilo zoezi la kuombea dada yako, mama yako, baba yako, kaka yako. Nani amenielewa? Ili wapate raha. Watamiliki na magonjwa hawatapata raha. Mungu atakikupa chakula, huna raha ya kula kwa sababu ya magonjwa. Mungu akikupa nyumba, huna raha kukaa kwenye hiyo nyumba kwa sababu ya magonjwa. Nani ananielewa? Ndugu yako anaugua mpaka kufa, wewe uko wapi? Lazima usimame. Wewe kama wewe ni wakili wa kuwakilisha kwa mama yako, kuwakilisha kwa kaka yako, kwa ndugu yako, kwa dada yako, ili wapate raha uliopata wewe. Leo una raha hapo unashangilia, hawezi hata kufungua mdomo. Nani ananielewa? Uko hapa kwa ajili ya kukomboa familia yako, sio wewe mwenyewe, pamoja na ndugu zako. Nani amenielewa? Kama wewe umevuka na yeye anatakiwa avuke, amiliki, lakini asimiliki na magonjwa. Na hili neno la nabii litakuwa faraja kwako. Mama yako akiwa anaumwa, utakaa na pesa wewe kweli? Utakaa na pesa? Utamchukia mpaka bwana wako, na bwana atakuchukia.